Naam, hii ni Habari Clouds. Kabla ya kumpisha Fatma Likwata, kuna maoni ambayo umetuandikia kuhusiana na siku tatu za maombi dhidi ya Mungu akuepusha janga hili la corona hapa nchini. Miongoni mwao ni Gasto Kesi, yeye ameandika maoni yake, huyo hapa anasema huo ulikuwa mtazamo mpana sana kwa rais wetu mpendwa, Mungu amjalie sana. Lakini mwingine ni Nelson Samuel, bila shaka ni kutoka Tandale, Dar es Salaam, ameandika anasema, kwa rehema za Mungu wetu na mwongozo wa Mheshimiwa Rais wetu, kwa imani tuliodumu nayo kwa siku tatu katika maombi, tunaamini kama Watanzania wenye misingi ya kidini, Mungu ataponya nchi yetu, amina. Na wa mwisho, muda wetu haututoshi hapa, ni Princess Ray. Ameandika kuzidi kufunga na kumwomba Mungu, yeye ndo wa kutukinga na kuondoa huu ugonjwa, na maanisha hivyo bila shaka. Asante sana kwa maoni yako. Kwa sababu ya muda wetu hapa tuna maoni mengi, lakini tutaendelea kuyazingatia katika nyakati nyingine. Fatma, vipi leo?
Poa kabisa, tuna taarifa ambayo inahusiana na namna gani ambavyo wenzetu kule Ujerumani waliporejea mazoezi baada ya ligi kusimama. Wamerejea, lakini kuna tahadhari nyingi ambazo wanaendelea kuzichukua kujikinga na ugonjwa wa corona. Lakini pia tutaangalia taarifa za mchezaji wa mpira wa kikapu katika klabu ya Brooklyn Nets. Yeye ameukana uraia wa Marekani na kwenda katika uraia wa Nigeria. Ni nani huyo na kwa nini amefanya hivyo? Ungana nami katika Viwanjani.
Nasubiri nione alivyoukana uraia wa Nigeria, wa Marekani.
Wa Marekani, ya ipo hiyo.
Karibu.
Asante. Karibu sasa katika taarifa za Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Ujerumani ni miongoni mwa nchi ambazo zimeruhusu timu zinazoshiriki ligi mbalimbali nchini humo kuendelea na mazoezi katika kipindi hiki ambacho wanasayansi kote duniani wakiwa katika jitihada za kutafuta kinga au dawa ya kujinasua na janga la ugonjwa wa corona ambalo linaendelea kusababisha vifo vya watu wengi sana hivi sasa duniani kote. Emily Mugeta ni Mtanzania ambaye anakipiga katika klabu ya SV Uerdingen inayoshiriki ligi daraja la 4 nchini Ujerumani. Nipo naye hivi sasa kwenye laini na tutazungumza naye moja kwa moja kuhusiana na namna ambavyo wameanza mazoezi hayo. Emily, kama unanipata kwa uzuri kabisa, hebu niambie, baada ya kuruhusiwa kurejea mazoezini, pengine mnafanya mazoezi mkiwa katika tahadhari gani?
Kwa sasa tunafanya mazoezi katika vikundi vidogo vidogo ambapo walimu wanaugawa ule uwanja mzima kufanya magrupu madogo madogo. Na yale magrupu madogo madogo yanakuwa vipi? Kwamba tunakuwa ni wachezaji wawili wawili, hatuwezi tukazidi wawili katika grupu moja. Na ndio jambo ambalo nadhani vilabu vyote vinalitekeleza. Na hata katika vyumba vya kubadilishia nguo bado hali imegeuka, imekuwa ni tofauti, kwa sababu bado zile distance ndio watu wanazoziwekea zaidi umakini.
Na pengine nimeshaambiwa ni tarehe lini hasa ligi inatarajia kurejea?
Siku ya Jumatatu ndio namaanisha wiki ijayo ya chama cha mpira tena kitakaa na kuangalia mwenendo wa hizi wiki mbili umeendaje na watu wanatekeleza vipi sheria ya kuweka distance. Lakini hapo mwanzo tarehe iliyokuwepo ni kwamba mwishoni mwa mwezi huu ndio ligi ingetarajiwa kuanza, lakini bado tunasikilizia.
Ni hayo tu ambayo nimekuandalia Viwanjani kwa Jumapili hii tulivu kabisa.
Fatma, huyo kijana hana hata asili ya Marekani, lakini kaamua kuchagua Nigeria.
Ya kupanga ni kuchagua, na kila mmoja ana ndoto zake. Ni kitendo tu cha wewe kuishi katika ndoto zako. Yeye malengo yake makubwa ni kuwakilisha nchi yake katika mashindano ya Olympic, na Nigeria ni miongoni mwa nchi ambazo zimefuzu kushiriki mashindano hayo ya Olympic. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo anasimamia au anaziishi ndoto zake.
Na naamini ana kiu kwa sababu kakosa nafasi ya timu ya taifa ya Marekani, sasa kaamua kwenda taifa lingine.
Na bahati nzuri sheria zinaruhusu. Kwa hiyo kwa nini sasa endelee kukaa huko ambapo anaona Hana nafasi wakati kuna sehemu nyingine ambako anaweza kwenda na akapata hiyo nafasi.
Asante sana Fatma Likwata kwa kutupeleka viwanjani na tumefaidi. Sasa ni mwisho wa habari Clouds yenye tochi mwewe, na Jumamosi kidogo uchumi zoni imesimama. Tukutane pengine Jumatatu, kesho ndo tutarejea na ule uchumi tukiangalia masuala ya kibiashara. Mimi ni Godfrey Kusolo kwa niaba ya timu nzima iliyoweza kufanikisha, nikutakie tu siku mwema, na kikubwa tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya janga la corona lipo.